Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu hapa kwa Juma Lokole amekuwa ni mengi sana kuhusiana na Zari Boss Lady, the beautiful lady akiwa huko South Africa na mpenzi wake, wanazidi kuenjoy kula bata kula maisha. Na hapa bwana, kuna video ambayo imeweza kupostiwa hapa na Zari Boss Lady kwenye Snapchat yake ikimuonesha akiwa na huyu jamaa wake club, wanakula maisha, wanakula bata, wanakula pesa. Unaona bwana, wanakuambia kuwa huyu jamaa hana pesa yoyote ile. Yani huyu Shakib hana pesa yoyote, pesa yote anasimamia Zari Boss Lady. Kwa huyu jamaa kazi yake ipo ni moja tu, kuhakikisha kwamba mrembo analizika kihisia za kimwili. Unaona bwana, ndio hivyo. Sasa Zari Boss Lady kapost hiyo video Snapchat, Juma Lokole naye akaenda kuichukua alafu nakuja kuipost alafu na kusema ZARI anakula shushu bwana, ZARI anakula shushu bwana, acheni wivu wa pumbavu nyie, acheni wivu wa pumbavu nyie. So baada ya Juma Lokole kuwa amesema hivyo, comment za waja ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa anasema du, mbona hii ni kazi? Kwa sababu kwamba kiboko ya madale huyo ndio anayewakomoaga. So hata afanye uchafu gani lazima mtendelea kumpenda tu. Kwa sababu kwamba du, Juma ni hatari. Kwa maana yake hiki kitu angelikuwa anakifanya Hamisa Mobetto, nadhani wasingekuwa wanamuunga mkono, angekuwa anamchapa sana, malaya wewe, nini, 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 nini. Lakini kwa vile ni Zari Boss Lady, so ndio maana wanamkubali. Au huyu akaja akasema macho yake sasa du, kwa sababu kwamba ila Juma Lokole wewe. Haya. Yakaja akasemaje huyu? Ni hapa akaja akasema kwamba hao wapumbavu kabisa hawa wanafanya hayo mauchafu mbele ya watoto. Kwa sababu kwamba yeye na Wema mama mmoja. Kwa sababu kwamba huyo jamaa hapo si ni sawa na mvuta bangi wetu. Kwa sababu kwamba eti anakula shushu jamani. Kwa sababu kwamba Juma simu umemwachia nani leo? Kwa sababu kwamba huyu naye mtu mzima kisheti hovyo. Kwa sababu kwamba hawa watoto hawaoni hii aibu jamani. Kwa sababu kwamba mwacheni kwa raha zake. Yakaja akasema kuwa na bado Diamond Platnumz anakula mzigo. Yakaja akasema shabiki akiona kasi kubwa ya kubeba. Shakibu akaona kazi kubwa ya kubeba. Shakibu akona kazi kubwa ya kubeba. Okay, kwa sababu kwamba ZARI is enjoying her life bwana. Kwa sababu kwamba kaka anapata ulemavu wa miguu huyo. Kwa sababu kwamba do na masikio yake kama punda. Kwa sababu kwamba kwani huyu si mwanae jamani? Kwa sababu kwamba hii siketi mbona kama karudia. Kwa sababu kwamba na Juma Lokole tunyoshe chimama wako. Tuoneshe chimama wako, okay. Kwa sababu kwamba kibarua kisichote nyasi. Kwa sababu kwamba dunia ya leo watu wazima wanapenda sana ujana. Kwa sababu kwamba she is beautiful and sexy. Kwa sababu kwamba hata apendezi na hayo mambo. Kwa sababu kwamba huyu kaka wakiachana atakuwa kachoka hoi bin taabani. Huyu akaja akasema kwamba anasema huu angekuwa na hela hapo tayari angeshabeba mimba, ila kozi ni KIBENTENI, kazi yake ni haya bwana, kwamba huyo jamaa angelikuwa na pesa basi Zari Boss Lady tayari angekuwa ameshambebea mimba. Kwa sababu kwamba hivi kamera za nini kwenye mahaba jamani, au ni movie? Kwa sababu kwamba mimi sisi au boss anapigwa matukio sa. Yakaja akasema kwani Tiffah si alikataa? Si alikataa? Sasa mbona hivyo? Kwa sababu kwamba yuko kibiashara kama Diamond Platnumz na Zuchu. Si mlimsikia Diamond jamani? Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema sura yake inaona aibu. Hivi wale macrush wake sijui wako wapi jamani, wale maroli modo wamekaa wapi sahi?
Akaja akasema kaona Chibaba na Chimama wanafaidi sana kwa sasa kwamba kumbe ZARI na Wema ni ndugu kabisa na hamsemi. Akaja pia akasema kwamba mbona kama anaona kama kazeeka au macho yangu, kwa sababu kwamba na cheni yenye jina la mpenziwe katengeneza na kaivaa, sa mbona hamsemi? Kwa sababu kwamba ZARI is enjoying her life bwana. Kwa sababu kwamba mbona kama nimeona kuna mtu pembeni kasukuma kitu. Huyu akaja akasema si amzalie huyu pia hapo kwamba hapo nyuma alikuwa na mbio za kuzaa kama ambaye analipwa mwisho wa mwezi. Akaja pia akasema ila wewe Juma Lokole wewe wakosee tu radhi wazazi wako, kwa sababu kwamba Chibu na wakana wanaye kwa mwanamke kama huyu kweli kweli. Lakini Zari Boss Lady anasema jamani, msimfuatilie maisha yake. Yes, Zari Boss Lady anasema hivi:
Am I the only one who loves sleeping in baggy ass t-shirts? I love lingerie, but I cannot do that like on a sexy something something nights, like occasional. I cannot be like, I'm telling you, I'm the realest girl here. I'm not gonna be wearing lingerie for my man like every I want to throw his big t-shirts on, and that's what I call sexy. Anyway, guys, I'm gonna take you to a beautiful place. I didn't even know it's in Uganda. Like, this place is amazing. According to my boyfriend, according to him, he showed me pictures, but it looks like it's out of this world, like a mini paradise, and it's in Uganda. I'm like, what? You kidding me? Like right here. So we're gonna go check it out today. Stay right here. Don't ask me for the rest of the footage about last night. Guess what? It went missing. If you know what I mean. If you know, you know. So stick around. Let me get ready and we start this journey today. Well, some of you know I'm a very chill person, like I'm very chilled until someone presses the button. I'm always chilled. And some of you who've been here longer, you actually know, like I'm good vibes. Until somebody presses the button, then I need to air some things out and just clear them. Sometimes I'm like, let me just get in my DMs and check what are people writing or the comments. And sometimes you find these very nasty comments. If my content annoys you and it really takes the peace out of your life, why are you even following? Why are you here following, leaving very nasty comments? Let me tell you something. I don't even take shit from people that I know in real life. I'm not going to do that on the internet. I quickly add you to my prisoners list. Do you know where that is? The prisoners list is my block list. I fucking block. And let me tell you something, because the list is long, even when you come to my Instagram, oh, sorry, and block me, I won't remember you. I just won't remember you. So if you don't like my content, just don't follow. I block. Darlings, you are not forced to watch people's content, okay? I don't understand why you would inflict so much pain on yourself. Like, you don't like your person.